Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Tumaini Chanjarika kutoka kanisa la TAG Rejoice Worship Center RWC. Kanisa lipo Stopover, Kimara, Dar es Salaam. Tunakukaribisha mahali pale. Tuna ibada kila wiki, tunakutana kila siku ya Jumapili. Jumapili tuna ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi mpaka saa 3, na saa 3 mpaka saa 4 tunakuwa na kipindi cha maombi na maombezi. Alafu saa 4 kamili mpaka saa 7 ya mchana tunakuwa na ibada ya pili ambayo pia inaambatana na maombi na maombezi. Lakini katikati ya wiki tuna ibada Jumatano na tuna ibada pia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni maalum kabisa kwa ajili ya operation ya maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana rafiki unayenitazama kwa sasa, ili kwamba tuweze kushiriki pamoja kama uko Dar es Salaam. Lakini pia kwa huduma ya maombi na maombezi, wewe ambaye uko mbali unaweza pia ukanipigia simu kwa namba za simu ambazo zinapita chini ya skrini hapo, ukanipigia simu kutoka mahali popote pale na nitakusaidia. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Saa ya Injili ambacho ninakwenda kukuletea sasa kwa dakika hizi chache. Hebu naomba tuende moja kwa moja kwenye ujumbe ambao Bwana amenipa. Ujumbe ambao ninao kwa ajili yako leo una kichwa kinasema kuzipinga hila za shetani. Kuzipinga hila za shetani. Nitasoma kitabu kile cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 11 na ule wa 12. Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru sana kwa ajili ya ndugu yangu na rafiki yangu ambaye ananitazama sasa kutoka mahali popote pale alipo. Huu ni wakati ambao umenipa neno kwa ajili ya kila mtazamaji. Naomba Bwana kwamba ukanitumie kama chombo chako tena, na kwa neno hili Bwana ukalete majibu kwa kila mtu anayenifuatilia mahali popote pale alipo. Asante Bwana kwa sababu umemkusudia mtu huyu jambo jema kupitia neno hili ambalo umeliweka ndani ya moyo wangu. Na sasa katika jina la Yesu naomba likalete mabadiliko kwake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Rafiki, kama nilivyokuambia kwamba na ujumbe unaosema kuzipinga hila za shetani. Tumesoma maandiko haya kitabu hiki cha Waefeso. Biblia inasema vaeni silaha zote, silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila ni kitu gani? Hila ni ujanja ujanja wa hali ya juu sana wenye lengo la kuangamiza. Hila ni ujanja ujanja wa hali ya juu sana wenye lengo la kuleta maangamizo. Hii ndio hila. Ama tunaweza kusema hila ni mitego ya siri ambayo inategwa yenye lengo la kumnasa mtu. Huyo mtu ananaswa bila kuiona hiyo mitego, bila kushtukia hiyo mitego. Hii ndio hila. Nitakupa mfano kidogo. Kwa mfano, mtu unataka kumuua panya. Labda nyumbani kwako kuna panya na unataka umuue panya. Kitendo cha kumuua panya ni kitendo cha hila kwa watu wengi wanaoua panya. Utaondoka, utaenda, utanunua sumu, na baada ya kuchukua sumu utafika nyumbani kwako, utatengeneza chakula kizuri ama utakaanga samaki wazuri na utawaweka pale na utanyunyuzia ile sumu kwa juu, ili kwamba panya akija aweze kuona kwamba huyu mtu ananipenda. Ataona umemwandalia samaki, umemwandalia chakula kizuri kabisa. Kwa hiyo kwa mawazo yake atajua kwamba huyu mtu ananipenda. Lakini kumbe wewe haumpendi, una nia ya kumwangamiza, una nia ya kumuua kabisa, na umekuja kwa hila kwa kutumia samaki ambaye Huyu panya akimwangalia ataona kwamba ameletewa chakula, lakini kumbe ndani yake umeweka sumu ambayo haionekani. Kwa hiyo panya akienda kula yule samaki, matokeo yake anaangamia kwa sababu ametegwa kwa hila. Hii ndio maana halisi ya hila. Au labda unataka kumchinja kuku, hasa wakuku wa kienyeji ambao tunawaachia wamezoea kukimbia huko na kule. Unataka kumchinja kuku, tunatumia hila kuua kuku. Unakwenda unachukua mchele au unachukua mahindi, alafu unaanza kumrushia huyo kuku. Tena huku unarusha, unaimba ama unamuita kuku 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 kuku. Kuku anafurahi, anasema kwamba huyu mtu ananipenda, huyu mtu ananiwazia mema, ameniandalia chakula kizuri, ameniandalia mahindi, ameniandalia mchele. Kwa hiyo anakuja kwa furaha akijua kwamba huyu mtu ni rafiki mzuri, ananipenda. Lakini kumbe wewe una hila ndani yako, umekusudia kumchinja, umekusudia mauti kwa huyo kuku. Na akisogea karibu pale, akianza kula mchele au akianza kula yale mahindi, unamkamata na unampeleka kumchinja. Kwa hiyo hiyo ni hila imetumika. Ni mtego wa siri ambao unategwa na hauwezi kuona kiurahisi. Unanasa katika namna ambayo hukufikiria. Niliwahi kusoma kisa fulani hivi cha jamaa ambaye alimuua Bob Marley, huyu mwanamuziki wa zamani sana. Nikasoma kisa cha huyu jamaa aliyemuua Bob Marley. Huyu jamaa alikiri mwenyewe baada ya miaka mingi sana. Baada ya miaka mingi, yani alipomuua Bob Marley ikapita miaka mingi sana. Sasa aliumwa sana na akalazwa hospitalini, akakaribia kufa. Kwa hiyo akakiri kwamba ni yeye alimuua. Niliposoma kile kisa nikagundua kwamba alitumia hila kumuua Bob Marley. Kitu ambacho alifanya cha kwanza kabisa, alitengeneza urafiki kati yake na Bob Marley. Wakawa marafiki wa karibu sana, wa karibu sana, kiasi ambacho Bob Marley asingemshtukia kwa jambo lolote lile. Na siku hiyo akaondoka, akaenda akamnunulia raba nzuri sana. Baada ya kununua raba, akachukua kitu ambacho kina kama ncha kali, ni kama kasindano kadogodogo, alafu akakawekea vimelea vya kansa, akakaweka kwenye raba kwa ndani. Kwa hiyo alipopeleka Bob Marley akavaa zile raba, kikamchoma, ni kama akashtuka, lakini hakugundua kwamba ni kitu gani. Akafikiri kwamba ni kwa sababu tu raba zile ni mpya, ndio maana raba zimembana. Kwa hiyo hakuendelea kuuliza wala hakuhangaika tena, akijua tu kwamba ni raba zimembana. Lakini kumbe yule jamaa aliyeweka kile kisindano akaweka na vimelea vya kansa, alijua anafanya kitu gani, lakini alitumia hila, akaanza kutengeneza upendo. Kumbe ndani yake ana lengo baya, kumbe ndani yake ni mbwa mwitu, kumbe ndani yake ni nyoka mkali, amekusudia kumwangamiza kabisa Bob Marley. Sasa shetani ana hila nyingi sana na anaangamiza watu wengi sana kwa kutumia hila, yaani kwa kutumia ujanja ujanja uliofichika ambao sio rahisi kuelewa. Unajikuta tu umenasa tayari kwenye mtego, unajikuta umeangamia tayari, ama tayari unajikuta umekufa na unaenda jehanamu. Ndiyo maana Biblia inasema kwamba tuvae silaha zote za Mungu ili kwamba tuweze kuzipinga hila za shetani. Leo nimekuja kwako rafiki, ili kwamba nikuletee siri namna gani ambavyo unaweza kuzipinga hila za shetani. Maana zipo ni mitego mingi ambayo ameitega kwa maisha yako, ametega kwa ajili ya ndoa yako, ametega kwa ajili ya huduma yako, ili kwamba huduma yako iweze kuangamia. Labda ni mhubiri, kuna mitego ambayo shetani ameitega ili kwamba akunase uweze kuangamia. Labda ni mwimbaji au una huduma yoyote ile katika Kristo Yesu, kumbuka ili kwamba shetani ni mwenye hila na ana mitego ya siri mno ambayo huwezi kuigundua kirahisi. Anapokuja na mitego hiyo, anakuja na sura nzuri, unaweza ukamfurahia, unaweza ukamshangilia, unaweza ukafikiri kwamba huyu si ndio rafiki, amekuja kuniwazia mema. Anaweza hata akaja kwa staili ya kutaka kusapoti huduma yako, anaweza akatoa hata pesa nyingi ili kwamba asapoti huduma yako, lakini kumbe ndani yake ama ndani ya msaada ule kuna hila za shetani.
Katika muda huu Mungu amenipa jambo ambalo nitakusaidia litakalokuwezesha kuzitambua hila za shetani na kuzigundua ili kwamba uweze kuzipinga. Na mambo kama matatu nataka niongee na wewe hapa yatakayokusaidia sana kuzipinga hila za shetani. Jambo la kwanza, ili uweze kuzipinga hila za shetani, namba moja, lazima uwe na uwezo wa kuzigundua. Lazima uwe na uwezo wa kuzielewa, kwa sababu huwezi kupinga kitu ambacho hukijui. Huwezi kushindana na kitu ambacho hukijui. Lazima uwe na uwezo wa kuelewa kwamba hii ni hila ya shetani. Laiti yule panya angeweza kugundua, angekuwa na uwezo wa kugundua kwamba huyu sio samaki wa kawaida, ndani yake kuna sumu, angeweza kukwepa ule mtego, angeweza kukwepa ile hila. Laiti yule kuku angejua kwamba hapa huu mchele sio wa kawaida, haya mahindi sio ya kawaida, ndani yake kuna mtego, hapa kuna kifo kinakuja, hapa natakiwa ninaswe ili kwamba niweze kufa. Yule kuku asingesogelea yale mahindi, asingesogelea ule mchele. Lakini kwa sababu kuku hajui, panya hajui, na Bob Marley hakujua kwamba kuna mtego hapa, ndio maana akanasa, akachukua ile raba na akaivaa. Kwa hiyo ili kwamba uweze kuzipinga hila za shetani, namba moja, lazima uwe na uwezo wa kuzigundua. Na huu uwezo wa kuzigundua tunaupataje? Tunaupata katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, uwezo wa kutambua ama kugundua hila za shetani tunaupata kupitia neno la Mungu. Tunaupata kupitia neno la Mungu. Unapolijaza neno la Mungu kwa wingi ndani yako, kwa neno unaweza ukazigundua hila za shetani. Biblia ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa, ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo kumbe ukilijaza neno ndani ya moyo wako likajaa kwa wingi, mahali penye giza neno linaangaza, mahali penye mtego neno linaangaza, mahali penye hila neno linaangaza, kwa sababu neno ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Unapotembea na neno la Mungu katika maisha yako, mahali penye giza nuru inatawala, mahali penye vitu vimetegwa, vitu vya sirini, penye mitego ya siri, penye hila za shetani, kwa nguvu ya neno utagundua zile hila za shetani. Kwa hiyo lijaze kwa wingi neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa neno hilo utazimulika hila za shetani na utazigundua kabla hujanasa, utazishughulikia. Lakini jambo la pili, ili uweze kuwa na uwezo wa kuzigundua, ni lazima uwe umejaa Roho Mtakatifu kisawasawa. Kwa kujaa Roho Mtakatifu unaweza kuzigundua hila za shetani, unaweza kuzitambua, kwa sababu moja ya sifa ya Roho Mtakatifu aliyo nayo ni kwamba yeye yuko kila mahali, lakini pia anajua yote. Hakuna kitu ambacho kinafichika mbele yake. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama shetani amekuja kwa hila, anataka itege ndoa yako, utashtuka mapema. Anataka atege huduma yako, anataka atege shughuli zako, biashara yako, akutege kwenye uchumi wako na maeneo mbalimbali. Ile mitego yote ambayo ataileta shetani ili kwamba akutege unase katika maisha yako, uweze kuangamia. Yaani ndoa yako iangamie, biashara yako iangamie, huduma yako iangamie, afya yako iangamie, watoto wako waangamie, kila kitu kiangamie. Maana ndio lengo la hila za shetani, ndio lengo la mitego ya shetani. Kwa hiyo kama ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, yeye atakuonyesha, maana anajua yote na yuko kila mahali. Atakuonyesha siri zote ambazo zimefichika, kila mtego ambao shetani atakuwa ameutega kwa ajili yako. Roho Mtakatifu atakuonyesha mapema kabla hujanasa. Roho atasema na wewe na atakuelekeza na atakuambia kwamba hapa usipite hapa, Hapa usile chakula hiki, hapa usipande gari hili, hapa usisafiri. Atakuelekeza kwa sababu yeye anajua yote na anajua mwisho wetu toka mwanzo. Kwa hiyo mambo hayo yatakusaidia ili kwamba uweze kuzigundua hila za shetani. Jambo la kwanza nimesema, ili uzipinge lazima uwe na uwezo wa kuzigundua. Lakini jambo la pili, ili uweze kuzipinga hila za shetani lazima uwe umevaa silaha zote za Mungu. Baada ya kugundua sasa hizo hila, ni ngumu kupingana nazo kama hauna silaha za Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu, zote za Mungu, ili mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote. Kwa hiyo namba mbili, ili uweze kuzipinga, hakikisha umezivaa silaha zote za Mungu. Na kitabu hiki cha Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 18, Biblia inatueleza habari ya silaha ambazo Mtume Paulo anazieleza hapa kwa Waefeso. Kuna silaha kama 7 nitakueleza kwa haraka haraka ambazo anawaambia Waefeso kwamba ili waweze kushinda hila za shetani lazima wazivae hizo silaha. Na silaha hizi anazifananisha na silaha ambazo walizivaa ama walizitumia askari wa Kirumi. Kwa hiyo Paulo yeye anatumia mfano ule ule, alafu anazitaja silaha za kiroho ambazo sisi kama kanisa, sisi kama tuliookoka tunaweza kuzitumia na tukamshinda adui yetu, na tukazishinda hila za shetani, na tukazibomoa ngome zote za shetani. Silaha ya kwanza ambayo anaielezea hapa inaitwa kweli. Kweli, na anaifananisha na mkanda ambao walivaa askari wale wa Kirumi, anaita kweli. Ule mstari wa 14 ukisoma utaona kwamba tujifunge kweli viunoni, tujifunge kweli viunoni. Kwa hiyo hii ni silaha ya kwanza. Kweli maana yake nini? Kweli ni Yesu, kweli ni neno. Kwa hiyo ukijifunga kweli, maana yake umejifunga neno, unatembea na Yesu Kristo kwenye maisha yako. Lakini tunatakiwa sasa tuwe ni watu wa ndio, kama ni ndio, kama ni hapana ni hapana. Ndio yako iwe ndio, hapana yako iwe hapana. Usiwe muongo, uwe mkweli na umpate Yesu kweli kweli, akae ndani yako, utembee katika kweli, usidanganye. Hata kwenye simu usidanganye, sema ukweli, maana unapodanganya maana yake unampa shetani nafasi akunase na mitego yake, akunase na hila zake, na kama akikunasa kinachofuatia ni kuangamia. Kwa hiyo vaa silaha ya kweli ili kwamba uweze kuwa salama. Silaha ya pili anayefananisha na dirii, anaita haki. Silaha ya pili ni haki, anafananisha na dirii ambayo walivaa wale askari wa Kirumi, walivaa hapa kwenye kifua ili kuzuia risasi zinazorushwa kwao kuwashambulia. Kwa hiyo hapa anasema haki. Haki ni silaha mojawapo ambayo ukiivaa utaweza kuzipinga hila zote za shetani. Maisha ya haki, uwe na maisha ya haki, uwe ni mtu wa haki, haki mbele za Mungu, haki mbele za watu. Biblia inasema pia kwamba haki huinua taifa. Ukitembea na maisha ya haki, hiyo ni silaha kubwa sana ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani akimwona mtu ambaye anaishi maisha ya haki, mtu ambaye amevaa silaha ya kweli, huyo mtu anamuogopa. Lakini kwa silaha hizo pia utagundua hila za shetani na kuzishughulikia. Silaha ya tatu ni utayari wa Injili, ambayo yeye anafananisha na viatu walivyovaa wale maskari au yale mabuti ambayo wanavaa wale maskari. Utayari wa Injili, mstari wa 15. Huu ni utayari wa kwenda kuhubiri katika maeneo mbalimbali. Rafiki, naomba nikuambie, kuhubiri habari za Yesu ni silaha kubwa sana ya kuweza kumshambulia shetani. Kuhubiri habari za Yesu ni silaha kubwa sana ya kuweza kuzipinga hila za shetani. Mtu aliye mwaminifu katika kuhubiri Injili, iwe ni kwa kwenda, iwe ni kwa pesa zake anatuma wengine, iwe ni kwa maombi, kwa namna yoyote ile, lakini ni mwaminifu katika kuhubiri Injili, Hila nyingi za shetani anazozileta katika maisha yake huwa zinakwama. Ibilisi akija kwa hila kwa ajili ya familia yako, kama ni mtu wa Injili, Bwana atakulinda, Bwana atakuepusha na hizo hila. Bwana atashughulika na shetani mwenyewe, na hiyo mitego yote itateguliwa kabla haijakunasa wewe na familia yako, ama wewe na biashara zako na uchumi wako. Hiyo ni silaha ya tatu. Silaha ya nne anasema imani. Imani, na anaifananisha na ngao. Unafahamu ngao, unaishikilia mbele namna hii kuzima mishale. Kwa hiyo imani kazi yake ni kuzima mishale ya yule mwovu, kazi yake ni kuzima mishale ya shetani. Kama ukiwa na hii silaha katika maisha yako, shetani atarusha mishale ya kila namna. Atarusha mishale aishambulie afya yako, atarusha mishale ashambulie watoto wako, atarusha mishale ashambulie destiny yako, atarusha mishale ashambulie kazi yako, atarusha mishale ashambulie huduma yako. Lakini mishale yote ambayo itarushwa, kama umevaa silaha ya imani ambayo inafananishwa na ngao, ile ngao kazi yake ni kuzima mishale. Kwa silaha ya imani utazima mishale yote ya yule mwovu shetani, na safari yako itaendelea mbele, hata kama shetani ameweka mitego yake, haitakunasa. Silaha ya tano hapa anaelezea kwa habari ya kuulinda wokovu, kuulinda wokovu. Na hapa anatolea mfano wa ile chapeo ile ya kichwani, ama ile element, ile likofia ambalo wanavaa labda madereva bodaboda, wanavaa wale wajenzi, linavaliwa kichwani kwa ajili ya kuleta usalama au kulinda kichwa kisiharibiwe. Maana hapa kwenye kichwa hapa ndio kuna kila kitu hapa, kwa hiyo kinalindwa kichwa. Sasa hii silaha, hili likofia ni la kulinda wokovu. Hii chapeo ya wokovu ni silaha ya kulinda wokovu. Umeshaokoka tayari, linda wokovu wako, tunza wokovu wako, usimruhusu yoyote aje auchezee. Kwa hiyo vaa kama likofia kulinda wokovu wako, adui asipate nafasi ya kusogelea na kuleta madhara katika wokovu wako. Hii ni silaha, silaha ya kulinda wokovu. Chapeo ni kilinda wokovu. Hii utaiona kwenye mstari wa 17. Lakini silaha ya sita ni neno la Mungu. Silaha ya sita ni neno la Mungu ambalo amelifananisha na upanga. Amelifananisha na upanga. Ule mstari pia wa 17. Tunamshinda shetani kwa neno. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 11 utaona Yesu Kristo alimshinda shetani kwa neno. Alimshinda mjaribu kwa neno. Kitu kilichosababisha Yesu aweze kushinda ni kwa sababu ya neno. Wakati Ibilisi ameinuka ili kwamba aweze kumshambulia, ili aweze kumtega kwa mitego ile. Nafikiri ukisoma ile mistari utaona jinsi ambavyo shetani ana hila. Anakuja kwa hila, anamletea maelekezo ama anamletea maagizo kupitia neno la Mungu. Hiyo ni hila. Hiyo ni hila. Alitaka kwamba Yesu afike mahali ateleze, aanze kugeuza mawe kuwa mkate, maana ameona kwamba ana njaa. Lakini Yesu akagundua hila za shetani. Kwa nini? Kwa sababu amelijaza neno la Kristo ndani ya moyo wake. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha tosha, ni upanga wa Roho, ni upanga wa Roho ambao kwa huo tunamshinda shetani, kwa huo tunashinda hila zote za mwovu shetani katika maisha yetu. Na silaha ya mwisho hapa ni maombi. Silaha ya maombi. Silaha ya maombi. Ule mstari wa 18. Maombi, rafiki yangu, ni silaha kubwa sana. Kama ulitazamia kushinda vita ama kushinda hila za shetani alafu sio muombaji, rafiki yangu utakwama. Rafiki yangu umefeli sana. Maombi ni silaha kubwa sana ambayo tukiitumia hii silaha, uzuri wake pia inashambulia, lakini pia ni silaha ya kujikinga. Ukiwa mtu wa maombi mara kwa mara, manake umevaa silaha. Ni kama umevaa bomu, unalipua wakati wowote ule, unafyatua wakati wowote ule. Adui akiinuka kwa hila Ya namna yoyote. Kama ni mtu wa maombi, utagundua hila zake mapema sana, utagundua mitego yake mapema sana kama ni mtu wa maombi. Unajua, unapoomba unaruhusu nguvu za Mungu zikuzunguke. Unapoomba unaruhusu malaika wa Bwana wakuzingire. Unapoomba unaruhusu Mungu mwenyewe atawale maisha yako. Unapoomba unaruhusu jeshi la mbinguni likuzingire kila mahali unakoenda. Kwa hiyo mtu wa maombi hawezi kunasa katika mitego ya shetani. Hili jambo la pili, kwamba ukitaka kuzigundua hila za shetani, namba moja, hakikisha kwamba una uwezo. Ukitaka kuzipinga, uhakikishe kwamba namba moja, una uwezo wa kuzigundua, uzigundue. Namba mbili, uhakikishe kwamba umevaa silaha zote za Mungu. Na jambo la tatu, ili uweze kuzipinga hila za shetani, jambo la tatu, lazima uzitumie hizo silaha ambazo nimezitaja hapo juu. Uzitumie hizo silaha. Usiwe na silaha alafu ukakaa ukarelax. Utapigwa na silaha zako, utatandikwa na silaha zako. Kama tayari umevaa silaha zote za Mungu, hakikisha kwamba hizo silaha unazitumia. Ule mstari wa 12 wa Efeso 6 inasema, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Neno hili kushindana, maana yake sisi ni watu wa mapambano, sisi ni watu wa vita. Ukishavaa silaha usikae ukalala usingizi. Vaa silaha, anza kuzitumia. Vaa silaha, anza kufyatua, anza kufyatua, anza kumshambulia huyo adui yako. Vaa silaha, anza kupambana na movu shetani, anza kupambana na adui yako. Ukishavaa silaha usinyamaze kimya, zifyatue ili kwamba umteketeze adui yako. Na unajua kwa silaha hizi, yule adui ambaye alikuwa ametega mitego, amekuja kwa hila, ameweka mitego mbele yako. Unapofyatua zile silaha ambazo umezivaa, unapojilipua kwa mabomu ya kimbingu ambayo umeyavaa, ukilipua hayo mabomu, shetani ambaye amekutega ule mtego ili kwamba ukunase, kabla mtego haujakunasa ataangamia yeye. Kabla mtego haujakunasa ataangamia yeye. Ndio maana kuambia kwamba utumie silaha ambazo umezivaa, silaha za Mungu. Naomba nikukumbushe haya mambo matatu, nikukumbushe tena kwamba ili uweze kuzipinga hila za shetani, mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, lazima uwe na uwezo wa kuzigundua hizo hila. Jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima uwe umevaa silaha zote. Neno hili zote la muhimu sana hapa, maana ukivaa silaha chache bado utapigwa. Ili uweze kuzipinga hila za shetani, namba mbili, vaa silaha zote za Mungu. Na namba tatu, hakikisha kwamba unazitumia hizo silaha kumlipua shetani, unazitumia hizo silaha kumtandika shetani. Na ukimtandika, maana yake ile mitego yake badala ya kukunasa yeye ataangamia kabla wewe haujanasa. Kwa hiyo vaa silaha zote za Mungu na utakuwa salama katika maisha yako. Ndugu yangu, ninapokwenda kumalizia, nataka nikuombee. Nataka nikuombee kabla sijaondoka hapa. Na nguvu ya Mungu ambayo iko hapa ninapoongea itapenya mpaka kwenye TV yako na mahali popote pale ulipo unanifuatilia. Nguvu ya Mungu itakutembelea. Inawezekana tayari kuna mitego ambayo ibilisi ameshaitega kwenye maisha yako. Ametega kwa ajili ya familia yako, ametega kwa ajili ya ndoa yako, ametega kwa ajili ya afya yako, ametega kwa ajili ya kazi yako na biashara yako, ametega kwa ajili ya afya yako. Hiyo mitego yote ambayo shetani ameitega, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakwenda kuishughulikia. Hapa nilipo nimevaa hayo mabomu ya kimbingu, hapa nilipo nimevaa hizo silaha za kimbingu, na nakwenda kuzilipua sasa, nakwenda kuzitumia sasa. Kwa silaha hizo nataka nikwambie, kila mtego ambaye ibilisi ameutega kwako, kila mbinu aliyokusudia ili akunase haitafanikiwa. Na mitego hiyo kabla haijakunasa, oh, adui yako ataangamia.
Kabla haijakunasa, adui yako shetani ataangamia yeye na mapepo yake yote, na watakuacha salama na utasonga mbele katika jina la Yesu aliye hai. Sasa rafiki, wewe ambaye unasema mchungaji, natamani na mimi niwe na uwezo huu wa kuweza kuzigundua hila za shetani, lakini pia natamani nitembee na hizo silaha zote za Mungu na niwe na uwezo wa kuzitumia. Mambo haya yote yanapatikana ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako na kumpokea awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nianze na wewe, na baada ya kukuombea nitakwenda kuomba kwa ajili ya changamoto zote, changamoto mbalimbali ambazo unazipitia katika maisha yako. Changamoto yoyote na kwenda kuishughulikia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na utaanza kumshangilia Bwana kwa sababu kwa silaha hizi ushindi ni hakika. Kwa silaha hizi utainuka tena, tutamshambulia adui yako na utainuka kwa furaha na kwa ushindi ambao sio wa kawaida. Rudia nyuma yangu kama uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Hebu sema, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, wewe uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya, ninazokumbuka na hata nilizosahau. Ninaomba unisamehe na unioshe kwa damu yako, katika jina lako Yesu, amen. Rafiki yangu, nataka nikwambie kwa sala hiyo fupi umeomba kwa imani, umesamehewa na kuhakikishia kwamba dhambi zako zote zimefutwa. Huna sababu ya kuzikumbuka tena. Wanaweza wakainuka watu wakakukumbusha dhambi zako za zamani. Shetani na hila zake anaweza akaja kukukumbusha madhambi yako ya zamani. Nataka nikuambie wewe umesamehewa. Songa mbele bila hofu, songa mbele bila mashaka, maana wewe sasa ni mtoto wa Mungu aliye hai. Lakini jambo la msingi, tafuta kanisa la watu waliookoka jirani na wewe. Nenda hapo, waambie umeokoka kwenye kipindi cha Saa ya Injili ambacho kilikuwa kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Chanjarika. Nenda hapo kanisani na watakusaidia. Lakini kama uko Dar es Salaam, karibu Rejoice Worship Center RWC. Tupo Kimara Stopover, Dar es Salaam, na tuna ibada kila siku ya Jumapili. Ibada ya kwanza ni saa 12 mpaka saa 3 ya asubuhi, na ibada ya pili ni saa 4 mpaka saa 7 ya mchana. Lakini saa 3 asubuhi mpaka saa 4 tunakuwa na operation ya maombi na maombezi kwa ajili ya watu wenye shida na mateso mbali mbali. Na Jumatano tuna ibada saa 10:30 jioni, na siku ile ya Ijumaa tuna operation pia ya maombi saa 10:30 jioni. Unaweza pia ukawasiliana na mimi kwa namba ya simu ambayo iko chini ya skrini yako hapo, inapita chini ya skrini yako hapo, 0784 30 65 65. Unaweza ukanipigia popote pale ulipo na ukanieleza shida yako, na nitaomba na wewe na pia kukupa ushauri wa kiroho. Naomba sasa niweze kuomba kwa ajili yako. Amini pamoja nami. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu popote pale alipo. Nalituma neno lako ambalo halizuiliwi na ukuta, halizuiliwi na milima. Nalituma popote pale ambapo huyu ndugu yangu ananifuatilia. Ninaomba kwa neno lako akapokee miujiza yote katika maisha yake. Wewe ambaye unanifuatilia sasa, unateseka labda na magonjwa yaliyoshindikana, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, naamrisha hayo magonjwa yote yatoke, ya kuachilie. Naamrisha kila ugonjwa uliotesa maisha yako na kukunyima usingizi na kukunyima furaha na kukunyima amani katika maisha yako, kila ugonjwa unaokutesa kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na uamrisha utoke sasa na ukuachilie. Pokea uzima, pokea afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Wewe unayepata changamoto Katika uchumi wako. Bwana abariki uchumi wako. Bwana abariki biashara yako. Bwana abariki kazi za mikono yako. Uchumi wako uweze kustawi, uchumi wako uweze kuinuka tena katika jina la Yesu aliye hai. Uliye kwenye changamoto za ndoa, Bwana akutembelee, Bwana akupe amani, Bwana akupe furaha katika ndoa yako. Na kama mmekaa kwenye ndoa muda mrefu na hamjapata watoto, nimelituma neno la Bwana likutembelee hapo ulipo, liwatembelee nyie wanandoa hapo mlipo, kwa jina la Yesu. Bwana atende muujiza katika ndoa yenu, katika maisha yenu, na mwakani majira kama haya mkumbatie mtoto wenu kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Amen. Rafiki, asante sana kwa kunifuatilia, lakini pia karibu sana katika ibada zetu pale Rejoice Worship Center Kimara Stopover, Dar es Salaam. Kila siku ya Jumapili tuna ibada mbili, na Jumatano pia tuna ibada saa 10 jioni na nusu, na Ijumaa tuna operation ya maombi na maombezi. Asante sana kwa kunifuatilia. Usiache kunipigia simu kwa namba inayopita hapo chini ya screen ili kwamba nikushauri, lakini pia niendelee kuomba pamoja na wewe. Mungu wangu akubariki sana. Bye bye. Amen and amen.